Nataka tuzungumzie Weusi as kampuni. Hivi ni kweli still mnaendelea kuwasiliana na wanao akina Joe Makini, Mwamba wa Kaskazini, Lord Ease, akina G Nako, G Walawala, the finest of AR, Mheshimiwa Nixon? Mnawasiliana kama mwanzo na kushauriana especially katika masuala ya maendeleo ya kampuni ya Weusi kama kawaida?
Sisi tulianza kuwa washikaji kabla hata ya hii Weusi au River Camp. Kwa hiyo mawasiliano yapo sana.
Okay.
Watu walikuwa wanalaumu zamani, Bonta tumuoni kwenye Weusi, tunawaona watu wanne. Nilikuwa sijibu sana kwa sababu wengi hawajui kama tunabanwa na kazi, lakini sasa hivi nahisi watu watakuwa wameanza kupata jibu baada ya Nixon naye amekuwa DC sasa, umeona eh? Kolamu imepungua tena pale, anavyobanwa na yeye ni kama ninavyobanwa mimi na serikali. Kwa hiyo sasa hivi unawasikia sana Weusi wakiwa watatu, lakini sio kwamba hatuwasiliani, tunawasiliana. Hata hapa nilipo, nipo njiani, nipo na Joe Makini, tunaenda Urambo. Amealikwa na shughuli ya Mheshimiwa DC wa Urambo Kenani Kiongozi, ambayo itakuwa ni tarehe 17. Kwa hiyo tunawasiliana, ndio maana tupo wote. Kwa hiyo mawasiliano hayawezi kufa kwa sababu familia ilishakuwepo kabla music.
Safi.
Safi.
Noma sana, hatari sana. Sawa. Bonta bana, leo ni Septemba 15 na of course ni siku ya demokrasia duniani, na tumemuuliza kijana anaelewa nini kuhusiana na demokrasia. Tuambie wewe binafsi kama rapper, kama artist, yapi ni maoni yako juu ya demokrasia kwa hapa nyumbani Tanzania?
Mimi ukiniambia ni define demokrasia kwa maneno machache sana, naweza nikasema demokrasia ni uhuru wa kutoa maoni, ambayo uhuru huo kila mtu anao kwa sababu constitution yetu ya mwaka 1977 as amended time to time, ibara ya 18 inaturuhusu.
Yes.
Sasa kwa hapa kwetu kidogo sasa hivi naona uhuru wa kutoa maoni haupo. Ndio maana umeona kunakuwa na kesi nyingi. Ukiwa mkosoaji kidogo unakamatwa, ukiwa mkosoaji kidogo unapunguziwa makali ya kukosoa. Na hiyo haipo tu kwa wanasiasa, haipo tu kwa wapinzani, hata kwenye tasnia yetu ya music. Umeona watu wenye mlengo wa nyimbo za kukosoa wanakuwa na misukosuko, wanakuwa na misuguano mingi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kuwa demokrasia kwetu imepungua, imepungua kwa kiasi kikubwa tu, imepungua. Hiyo lazima tuseme ipo wazi, demokrasia imepungua. Vitisho vimekuwa vingi. Sasa ni mbaya kama mtawala hutaki kukosolewa, ni mbaya. Mimi nakumbuka kipindi cha awamu ya 4 ya Mheshimiwa JK Kikwete, watu wa vibonzo wa katuni wakina Masudi walikuwa wanamchora katuni kila siku, lakini Kikwete alikuwa ajali, alikuwa anasema ni uhuru wao wa kukosoa. Umeona? Kwa hiyo ni kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake, lakini asivunje amani ambayo ndiyo msingi mama wa katiba yetu.
Okay.